Nimechaguliwa na Mungu, nimechaguliwa na Mungu, nimechaguliwa na Mungu, Mungu wa ajabu.
Kaka na wewe, miziki gani unatuwekea kila siku?
Sasa na inakuhusu. Huyu mtoto sijui hata hivi unajua huyu mtoto nimemtafuta na siku ya tatu hapa namtafuta huyu. Yaani ananichanganya akili. Yaani nafika muda jirani nakwambia anapasuka. Yaani huyu mimi nampeleka kwa shangazi yake huyu.
Pole kaka, ndo watoto walivyo.
Ni shida eti siku ya tatu namtafuta hapa ndani. Simuoni. Yaani hivi wewe Rita, wewe. Mimi nafika muda nashindwa kwa sababu huyu mdogo wangu inafika muda yani inakuwa ni gumzo kwa mimi. Nashindwa hata kufanya mambo yangu mengine. Da, nashindwa labda.
Bro bwana, alitaki hata niende zangu nikavute shisha huko na marafiki zangu.
We, unaenda wapi usiku? Usiku sasa hivi unaenda wapi? Ndio siku ya tatu nakutafuta wewe sikupati. Yaani wewe, hebu ndani ndani. Huyu mtoto wewe. Oh, haina shida. Unajua Mazaa, nimekuita hapo kwa kweli ni kwa ajili ya huyu mdogo wangu Duli. Nadhani unamuona tumekuwa tukipigizana pigizana sometime kelele, tunawakila mpaka majani ndio hivyo. Sasa huyu dogo nadhani kuna siku kama tatu nilikuwa simuoni hapa ndani. Sasa nikasema jambo gani? Nikajaribu kumtafuta, alikuwa sijui hapo kwa wenzao huko, sijui wana nani ama yani mashisha wanaita. Sasa nikasema basi huyu dogo nimkalishe chini niweze kuongea naye vizuri kiundani zaidi ili kama kwenye kuelewa aelewe. Kwa hiyo ndo nikaa nimekuita hapa Mazaa ili ni tuzungumze. Rita, njoo njoo njoo. Njoo kama. Ndo huyu kamekuwa.
Kamekuwa.
Huyu naye mama ametokea kule kijijini kwetu. Ni kwamba wewe mwenyewe hujui anakaa hapo nyumba nani hapo kwa mzee Paranjo hapo. Yaani kucheka cheka hivi hivi. Sasa sikia Rita, sasa hivi umeshakuwa ni mtu mzima, unakuona unajitambua, unajielewa mdogo wangu. Unajua nikasema nimwite Maza hapa ili niweze kukwambia mimi na wewe nilikuwa nataka yaishe. Kiukweli Rita, nilikuwa nataka kwa sababu tumekuwa juzi mmeenda sijui mmeenda wapi huko wanaita sijui wapi kwa mzee Paranjo. Kurudi amerudi saa 11 asubuhi, kitendo ambacho kwa kweli kimekuwa akipendezi. Mimi ikiwa hivyo nakupeleka kijijini kwa shangazi yako, kwa sababu imekuwa ni gumzo.
Halo.
Ni hivi hivi.
Nakuja shoga yangu, nakuja.
Ni shida, ni juu ya shida.
Niko hapa njiani.
Yaani ikitokea hivi kama hivi, hamna maelewano. Sasa mimi nakwambia ni shida. Ni shida. Sasa hivi Mazaa. Sema lakini tumekusumbua bure. Maana kama mtoto mwenyewe ndo kama hivi. Yaani ni uhuru Sema mama, samahani bana tumekusumbua bana.
Bila samahani.
Haya haya mamangu. Basi ngoja tutamkalisha tena kwa mara nyingine maana imekuwa ni changamoto hii. Ah. Rita.
Kaka.
Hebu njoo. Ulikuwa unatembea kinyonge kinyonge. Umesikia sasa? Sasa hivi nataka nikupeleke studio. Kuna kale kanyimbo kako kamoja kale. Sikia hiyo hiyo. Acha basi kupiga. Sasa sikia, nenda kajiandae basi. Chapu chapu sasa mchangamkie fursa na nitakuwa meneja wako sasa hivi. Chapu. Ndio tukarekodi, nitakiwa vijana wa rekodi. Natakiwa ukifika uwe na confidence kwanza, umeona? Kwenye mic. Hiyo hiyo hiyo, asifanye hivi hivyo hivyo.
Kwani kaka wewe hujui?
Lakini mimi najua wewe najua wewe huwezi ukaniangusha.
Wewe unanijua. Aje kuangusha.
Haina shida wetu. Kwa sasa ukifika pale inatakiwa utulivu. Yaani unaimba yo yele na na na. Sawa. Kwa utulivu kabisa. Hodi. Taratibu utulivu.
Sema sasa ndio utakiwa sasa uongeze punch na vibe.
Anamaliza saa ngapi?
Ah, hii huyu naye. Wewe unacheza mambo ya kumixing, yani mambo ya mix yakae sawa. Una ile tano.
Jamani kaka, mimi nataka nimpelekee marafiki zangu wajue na mpindi.
Huyu ni wa wapi? Ah, bana unaniangusha, ni wa wapi na wewe? Umerekodi sasa hivi upewe nyimbo leo leo.
Mwenye anazingua.
Acha bana mambo yako na hebu twende huko nyumbani.
Bora tuende sebuleni.